Zade, nakwambia ni siku nyingine pia ndo tumemock day. Nakwambia team ndo hivyo pia iko standby.
Tuko vizuri.
MC Double C hapa.
Mr. J, mistari hatari.
Simon kama dawa.
Nakwambia mngori kabisa. Simon hapa kwanza anasema story tuianzie kwanza huko Al Ahly bana versus Simba.
Waleo
Nakwambia inaenda kuchezea wapi kwanza hiyo game? Tunaingia kwanza Tanzania eh.
wale wanaipiga tu kwa Mkapa.
Kwa Mkapa eh. Kwa Mkapa naambia kitachimbika, lakini Simba unajua saizi hawako poa sana.
Hapana, Simba hatuko poa, lakini Mungu anasaidia.
Eh. Nakwambia saizi mule wanaitwa wekundu wa Msimbazi.
Wekundu wa Msimbazi.
Simba ni kama mambo yetu isongi, lakini
Al Ahly unajua ni wazito wenyewe by the way, wametoka Egypt kwenyewe eh?
walai wale ni title contenders kabisa, but Mungu anasaidia inshallah.
Na mnaenda kuchapia kwa Mkapa. Hao ni wabaya. Mungu anasaidia eh. Mnasema mko tayari eh?
Tuko vizuri, wakuje.
Kuna hapo nakwambia pia
Na nini leo Kenya iko na Russia ama ni lini?
Bana wewe unataka sasa kuweka hapo uongo sasa.
Timu ya Kenya.
Unaona sasa Kenya kwanza iko na timu.
Kenya ilicheza na Qatar mwaka gani mkoni?
Walicheza hapo na Qatar pia tukachapiwa hapo nyumbani.
Ai, Kenya tulishinda
Kenya is not a
Ah, walai.
Qatar. Eh.
footballing country.
Ai, wazinge hebu angalieni hapo chini bana. Hiyo story ya Kenya.
Tulishinda Qatar, hiyo ni rahisi.
Kenya bana hao watu wote.
South Sudan ndo walikuja kutupigia nyumbani.
Z.
Nimekuambiaje, Kenya is not a footballing country.
Yeah.
Last time walicheza na Southern Sudan wakatupiga.
Sudan tukachapwa hapo. Na unajua Sudan wanatoka hapo wanaenda hapo ni South Sea hapo kuishi hapo.
South Sea wanaishi South Sea, wanatupiga tu bao.
Wanaishi hapo. Sisi wenyewe ndio tuliundia paka constitution yao hapa.
Wale wanafunga tu wanaenda South Sea.
Tukawapea paka bendera. Hawana hata grass huko kwao, imagine.
Tumeisha.
Tukapigwa hapo. Wakarudi hapo South Sea ati.
Hii imeenda.
Imagine. Mimi sasa naangalia Kenya bana, mpira bana.
Lakini unajua Kenya imeishi kuwa mediocre.
Watoe hapo bana.
What do you expect?
Hapana, Kenya kwanza watoe hapo.
What do you expect?
Kwanza wacha mimi niulize, wa Cambodia walianza kucheza lini game? Ball.
Unapata ati Football Federation Kenya chairman Nick Mwendwa. We ni Mkamba.
Mwendwa.
Siweke Muluya hapo. Ingekuwa Makoa.
Hapana, hapana, si atuweke Mluya.
Sema kitu wakama unajua hebu kama hebu sema.
Uweke mtu mwenye anajua kucheza mpira.
Kama nani?
Makoa inamuhusu.
Eh.
Tumekuwa hapa paka na boys wetu Kibet. Badala ya kukuza hao boys hapa ameenda.
Hata Oliech anaweza wekwa hapo ama Wanyama.
Hapana, hata Oliech bado tu ni kesi kivyake.
Ama hata Olunga.
Waache tu hapo ndani, corruption itolewe.
Weka tu Makoa hapo inamuhusu.
Corruption itolewe hapo kwanza. Unaona?
Itoke, itoke, itoke.
Tuanzie hapo. Alafu wakishatoa corruption, tufike kwa story ya kutoa nini, wachague wasee kulingana na uwezo yao. Unaona? Tutaanzia hapo. Lakini sasa wacha tungojee hiyo kwa Mkapa tuone vile game itaenda. Kitambo walikuwa wanapaita kwa Mchina.
Kwa Mchina.
Hii kwa Mchina kidogo na utaweza shikwa kabisa uwekwe ndani huko.
Wewe ukitaja kwa Mchina watakukujia tu kabisa haki ya nani. Mama Samia alisema tu kabisa ukitaja kwa Mchina yote wanakukujia.
Yaende noma. Unajua wanayanga ndio kusema.
Sisi ni kwa Mkapa.
Though mnatuita ngedere, si hatumind.
Haya, Mama Samia ndo rais huko.
Lakini
Hata si ni utopolo tu, iko sawa,
ni mama kabisa.
Mama Samia kabisa.
iko sawa.
Utopolo pia ni nyinyi eh?
Haya ni
Lakini sasa unaona
Hata sisi tutabadilisha nini tuende tukue wa Tanzania.
mikia.
Tanzania hapa hivi bana game sijui ni nini
Mambo hata si game peke yake. Mambo imekuwa mingi.
kila kitu.
Kama saa hii Huduma Services utakuwa unalipia pia.
Amujue mpira.
Yaani unataksiwa kuunda tax, alafu unataksiwa pia kuunda hiyo. Yaani unataksiwa kukua taxed.
Shafika mahali tax, unajua tena tax inaweza kuwa juu zaidi mpaka tunaambia basi wacha pesa yetu mbaki na alafu mtupige hiyo tax sasa. Unaona?
Hamuna pesa.
Unafika hapo tax inakula 73%, afadhali wakupee 73% wabaki na hii nyingine yenye wanakupea.
So tax alafu tax.
Unataksiwa kujenga nyumba. Alafu hiyo nyumba ukishajenga pia unataksiwa kupewa.
Imagine we.
We ni kama Kenya mambo inakuwa ngumu.
Bana tunaishi ni mbaya. Inaenda kuwa noma. Unajua wasi wengine wanatoroka wanaenda sijui Australia wapi. Mkuje hapa tukule ngumu wote.
Watu pia wameenda huko nini kunaitwaje?
Wameenda Finland, Qatar wapi, mkuje hapa tukule ngumu wote.
Qatar. Qatar. Afadhali uende upigane huko Qatar ukufie huko.
Ukafanya nini huko?
Qatar mnaongea kuhusiana vita.
Afadhali uende ukakufia huko.
Kuna vita zenye zinaendelea saa hizi huko ni Gaza Strip.
Gaza, Gaza, ni kama mambo yetu it was
Gaza Strip naona bana.
Mi hadi saa hii sijajua msimamo yangu, lakini
Ni venye sasa huku
We kwato.
vita ziishe tu.
kwingine kuwa na msimamo, kuwa na msimamo.
Mina,
Vita tu iishe. Mi msimamo ya
I stand with Palestine.
Palestine.
Kwa nini Palestine?
Kwa sababu gani? Watu wamekuja kwenu, wanakuja kuwapiga kwenu.
Yeah. Lakini mbona Palestine wakaenda kupiga hao Waisraeli
Hao ndo walianzisha vita.
Waliwapiga, uliona waliwapiga.
walienda Hamas walienda kupiga huko kwanza, unaona?
Hamas ndo walianzisha hiyo war.
Wakapiga huko mara mbili.
Unaona shida inakujaje hapo je? Unaona hapo? Waliwapiga sini. Walitupa hata ikufu.
Wametupa kwao.
Kuna watu walislaughter, waliteka watu wengine.
Baba, sai niseme nitupe hapa.
Lakini ni noma. Miche nasema vile niona watu hiyo wameanza kuuawa.
Unaona wametupa kwao. Wametupa kwao.
Unaona vile niona watu hiyo wameanza kuuawa hapo ndio sikufurahia, unaona? Watu hii ni noma.
Wameharibu, wameanza
Hebu endeni mstopishe hiyo vita hapo Gaza bana.
Akia nani Gaza?
Hatuwezi sema ati we are supporting war, ati tuna support huko na huko, hapana.
Hapana, itakuwa mbaya.
War tu kwanza stop, alafu tuanzie hapo, unaona?
Tuanzie hapo.
Watu hiyo wamededi hapo, wakina Made wamededi. They have seen their own country ikidedi at their eye.
Hapana, no. That's bad
Unaona?
That's bad actually.
Inakuwa noma. Alafu sasa hizi pia bazu.
Na wanatupa tu the same country. The same wanatupa tu
Imagine man.
Unaona ile design, unaona ile design inakuwa nimeaminia KOT ama sasa tuite KOX.
hapo pale wanataka.
Au ndo wase peke yao unaweza sema watu huko wasimamishe hiyo vita juu KOT.
Wamewaka huko KOT.
Ana pea
KOT wanakuwa na mambo mbaya
Mpaka wako
wanapiga kelele,
Wakiamua kusimamisha kitu. Ai.
watasimamisha.
wanapiga kelele tu, hana pesa.
KOT wako na pesa, usicheze.
Wako na pesa, wako
KOT wako na pesa
KOT
na pesa
ona huyu.
usicheze, waandike hapo chini sasa.
gani? Wako na pesa, waeke pesa hapo.
Hakuna KOT tukitaka kutoa huu mzee.
Watu watumie kakitu.
Huu mzee wanakutoa leo kila kitu yako.
Wana pesa. Weka pesa hapo tuone. Ni kelele.
Tunaongea kuhusiana pia KOT.
Wewe unajua huyu ni mzee wa Instagram. Sasa Instagram ni picha tu za hivi hivi.
Za Mandede, za
Mi hata sijai kuwa
Ndede.
Mandede.
Instagram akiana. I don't do pictures. Muulize umuulize.
Ye kwanza anakuanga msee, anakuwa msee wa ni.
Mi ni easy but hawana pesa.
Ni easy tu.
Hata simu.
Nimekuambia tu ukweli, hawana pesa.
Twende twende, twende twende bado
But KOT wako sawa lakini hawana pesa.
ni KOX Wangori.
Wanapiga tu kelele lakini pesa.
Kama wewe ni
Kuna wasee do hapo.
Weka pesa.
wenzako.
Mmeongea kuhusiana KOT eh?
Si wenzangu, weka pesa hapo.
Wacha niwaambie kitu moja imetokea huko KOT. Kuna lawyer fulani anajiita Brian Mwendwa. Brian Mwendwa by the way amepractice, hajaienda kwa shule ya law.
Naijua hiyo story.
Alafu huyu jamaa naye ameshinda cases ngapi?
Baba.
20?
Baba, hiyo story ya 26.
26.
26.
Baba, niko na hiyo story.
Huyu jamaa ni mngori.
Huu naye ni nani?
Mbona wamfunge? Mbona wafunge msee kama malawyers wengine wamepractice kitu kama wacha tu ni Minister of Roads.
Wa baba.
We ni lawyer umeshinda ni kesi ngapi?
Baba 26 ameshinda, ameishi tu hapo.
Hata moja nani Kipchumba, we butu ambie maneno yako.
Sasa utulie.
Alafu mnataka sasa kutoa huyu kwa hesabu.
Kwani lazima ngoja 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 ngoja.
Kipchumba ni wangapi?
Lazima utaje Kipchumba au.
Kipchumba ni wangapi?
Kipchumba ni wengi, hata ule rafiki yetu mwenye, hata ule mwenzako mwenye anauza nini huko Changasi anaitwa Kipchumba.
Unaye mako. Tulia. Baba, lazima utaje Kipchumba Magome.
Kipchumba ni wengi. Lakini Kipchumba, hebu tuambieni kama we ni bazu, we ni bazenga, hebu teteni huyo msee, mwachilieni akwe sawa.
Baba, huyo msee 26 out of 26. Walai ametisha. Huyo msee ametisha kialai.
26 cases out of 35 si mchezo.
Ni kama ni if at all huyu msee LSK haizi mualau, if at all LSK haizi
Na amezishinda. Msaidieni.
LSK of course hawezi mualau.
mualau, haizi mualau kwa bar.
Najua wewe hujawahi kuwa LSK. Some of us have been there. Hawezi mualau. So atafute
LSK wamwachilie.
Mambo ni machamuka.
wapi Yasin? Atafute kitu kingine afanye.
Sikia, if at all haizi mualau, watafute tu job, hata kama atakuwa lawyer, akuwe tu within.
Ndio, si ndio hata advisor.
Kwa sawa.
But me I'm behind Brian Mwendwa bana.
Advisor. Kwa sababu hata mimi niko
Huyo jamaa ni msee
Hata mimi
behind that guy, kwa sababu
mzuri.
una
how comes you are a fake lawyer na you win
Na unashinda cases.
baba.
cases against real?
In case tuseme
Real lawyers. Kwanza hao lawyers wote wenye walikuwa kwa hizo 35 cases, kwanza wale wa 26 wafutwe kwanza works.
aje, in case tunamuunga
Waende hao ndo mafake.
Waende, hao ndio fair.
baba, tuseme tunamuunga mkono, ishaisha. Ataweka degree gani?
Azizi, wamsaidie.
Bachelor of what? Bachelor of
Si
Wamsaidie hapo.
what?
Hata si hataki, unataka tu msee works yake.
hatutaki hata aweke degree. Si tunataka tu brains.
Kenya, nataka brains tu.
Juu ule msee ni brains.
Nimekuuliza. Ana brain
Yeah, ni brains.
Ako na brains.
gani wewe?
Wewe utawin aje cases 26?
Ameshinda.
What the fuck, you don't have a degree certificate. Bachelor of what?
Ana. Takari tuone vile itakuwa huko mbele.
Baba, unaona hizi degrees zinakujanga na huko unaekelea tu, kuna kakitu kake amekosa. Bachelor of what?
Lakini ako fine. Ako fine.
Ni mkali sana, napenda sana hivyo.
Anyway, ni mkali. Ni mkali.
Lakini kuna kuanga na bachelor of what, unaweka namba yake.
Exact. Alafu sasa anyway, wacha Law Society of Kenya wachangamkie, tuone vile kunaenda kwanza, and then tuone vile kutani.
J yake ni gani?
Wacha tuangalie. Bado tunasonga sisi. Tunasonga pia kuna ile mabomozi bana, wamebomoa bana manyumba za wasee hapo Portland Athi River.
Wanabomoa tu vile wanajisikia wani nani yo.
Athi River wamebomoa hapo ni za wasee.
Mambo yetu imekwama.
Mbona mbomoe bana?
Nimeona.
Mbona mbomoe sana nyumba za wasee? Mnabomoa ndani, watoi wanakuwa ndani.
Si mkwe tu wa pole.
Sasa hii mnasema mnataka tustopishe hii maneno ya nini?
Watu wanaishi hapo.
Tuanzishe maneno ya kujenga manyumba na sijui affordable housing ama nini.
Kitu kama hiyo ya gava.
Wala hakuna hiyo.
Hakuna vile mnaweza kuja hivi alafu mnaallow kubomolewa si hao hapo Portland.
Hebu acha niseme kitu kwa hapo.
Hebu sema.
Unajua kuna hizi manyumba zenye wasee wanapewa.
We ulikuwa unasemaje?
Unaambiwa ati yo umeshinda ploti ama nunua ploti. Unaona hizi ploti zenye zinaundwa?
Ni ya nani wala ni uongo.
Watu wanauziwa hizo ploti na serikali pia inaingilia hapo, inakula pesa kadhaa hapo.
Inajua. Kwanza wale wasinyo.
Sasa ukishauziwa, si wenye shamba tuseme hatutaji, lakini tuseme for example kampuni fulani imekuja imekuuzia ploti. Imegawanya hivi, imesema hizi ploti ni four, ni sijui nini ya half ya half half nini ama
Mimi naweza taja mpaka hata majina hapa.
zimekuuzia. Baadaye wakati ushajenga, wakati hao wasee washaondoka, serikali inakuja inasema hii shamba ni ya Portland Cement, hii shamba ni ya airport.
Wanakuja maumbo. Oh, nani huyo sasa? Yeah,
Where were they?
Hii shamba barabara inafaa kupitia hapa, na
Bana.
Ambista anafaa kuwa hapo.
Walikuwa wapi?
hautakuwa na sei kwa sababu hiyo
Walikuwa wapi?
Watasema Ambista anapitia katikati.
wakati walikula hiyo pesa. Hautakuwa na sei.
Unajua leo mimi nimekuja hata mimi fan sina leo yani. Ningewapiga tu mimi ni reality tu inaletea kwa table.
Walai wanatuwekea uji.
Serikali ndio inalala. Ikishalala alafu watu hawezi jenga magorofa mahali, serikali inakuja kuangusha.
Hatuwezi ishi.
Istopishe kabla umse hajajenga goro. Unaona? Mtu asikuja amejenga amedevelop alafu mnakuja mnakaa hapana.
Lakini naye wasi wenye wanajenga goro, wacha niwaambie tu
Walai
Hapana, hapana.
kweli.
hapana, serikali
Wacha niwaibie siri.
Mtu amekopa paka pesa.
inaendelea.
Kama uko Nairobi na unasikia tu kabisa unataka kujenga, chukua hiyo pesa, enda nyumbani kwenyu Kakamega ama Butere ama
Sawa, jenge ya matope. Hapana, huko hata hakuna shamba.
Sisi
huko shamba ni bigi,
Hapana.
tuko Shama Koko baba, weka Shama Koko kitu.
mnunue shamba huko mlime.
Hawasibomoe tu.
Shama hoho, Pale Chimoi.
Ukipata no, unaona serikali
Wekelea kitu.
Chimoi.
Shama Koko inanihusu vipi?
hapana.
Wekelea kitu Shama Koko.
Shamakhokho na Chimoi ni mbali, wewe unataka kuharibu.
Usinunue shamba town.
Wewe sema Shama Koko wewe
Shamakhokho na Chimoi ni mbali.
Usinunue shamba town.
usijaribu.
Chimoi ni hapa hivi.
Shama Koko wewe, nimesema Shama Koko.
Shamba za town ziko na issue.
Hapana, huwezi ogopa. Nani sawa atanunua hizo shamba za tao? Unaona? Si wanyama, ni sisi.
Unaona? Unaona, sikia.
Tukishanunua kwanza, tukikuja huko tumefanya search, mtu ambie hii shamba iko na nini, iko na shida.
Sikia. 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 Ulisikia Kibe akisema tusioe wasichana wenye wako wamefikisha 25 and above.
Hii serikali ya mzee itatukoroga. Unachagua.
Hiyo ni shamba ya serikali kwa sababu
Sasa mbona mnaongea kuhusiana
Unaongea kweli.
tunasema hivi. Ule msichana wa 25 and above ukimuoa kuna wakati
Ni kama gazeti yenye imezeeka. Huwezi soma jioni. Huwezi soma gazeti yenye imezeeka jioni.
Wewe sawa jioni ule msichana kuna wakati alijaribu kuabort ama ikakuwa successful.
Unasoma kuanzia saa 10. Gazeti imezeeka, huwezi soma jioni.
Kuna
Unasoma kuanzia saa 10.
zinaitwaje emotional burden.
Mi sisemi kitu wake wala.
Emotional burden ako na mara mingi
Amevunjwa roho kuvunjwa. Huyo ameharden.
Ndio hiyo ishasomwa.
alibebeshwa vitu mingi, unaona?
Hiyo imeenda.
Umesema kuhusiana hiyo, niko na shughuli fulani.
Gazeti ya jioni huwezi soma.
Kuna jamaa unajua Vera Sidika ameachwa na Rapudo.
Wewe.
Si Vera, ni Amber Ray.
Ni nani? Nambari eh?
Hapana Vera alikuwa.
Utatukatia.
Vera sasa yako na nani?
Tukatie
Hapana Vera.
Vera ako na Brown.
utakata hapo mahali utoe.
Nani Vera ako na Mauzo Brown.
Chris Brown bana, mauzo Bana.
Washakuwa Brown Mauzo, si ashakuwa na Brown Mauzo.
Hajawahi kuwa na Brown. No, hakuna Brown mauzo sasa hivi.
Vera ako na Brown Mauzo.
Saizi sio Rapudo.
Sai alikuwa na
Rapudo ni Amber Ray eh?
Rapudo ni Amber Ray.
Otile Brown, ashakuwa na Otile Brown.
Amber Ray naye sasa kuni.
Amber Ray hata simjui mimi.
Amber Ray mimi namjua.
Nimesikia sasa.
Unajua Amber Ray?
Ako sawa, Mbare anakuanga na Rapudo.
Amber Ray lakini wanasema saizi ni aje?
Ako na Rapudo.
Hapana, hapana, hapana. Amber Ray ako na nani?
Ako na Rapudo.
Rapundo naye amesign out.
But ashakuwa na Rapudo.
Eh?
Ashakuwa na Rapudo.
Ame sign out, ame sign out. Rapudo ame sign out by the way.
But ashakuwa hapo ndani.
Amekuwa paka juzi.
Amekuwa hapo ndani amekula asali.
Alikuwa hapo Rapudo akati.
Niko by the way niko na swali fulani pia na advice kwa maboys eh. Kumekuwa na kesi imetokea, ni aje mmoja, kuna dem fulani ameangusha, je ananga dem.
Na je ako na nani?
Kuna dem fulani ameangusha nini?
Arimis. Mimi niko na Arimis.
Ameangusha huyo ako na Rimis huyu. Unaona mkono mmoja vile ni mengo. Kanafanya kazi mingi.
Imekaa ni kama anachukua chama, anachukua sisi kwa
We
By the
sisi.
anachukua bana nini?
Amechukua sheria mkononi.
Sheria mkononi.
way, sikia. Sikia, sikia, sikia.
Analipua tu.
Unajua nataka kwenda mahali imekataa.
Leo acha niwaibishe.
Niambie, niambie.
Shout out to my baby.
Mgani, mgani?
Sally. Sally baby.
Au Sali.
Wewe uje kwa na sali wewe.
Asali ya nyuki, wewe usijaribu kudanganyana asali. Sali tunajua ni mali ya wewe.
Asali unajua wewe ni nyuki wewe.
Watakuulia kwa asali wewe. Asali asali watakuumiza.
Wewe ni mtu wa mkono kwa sisi kwa sisi.
Sisi kwa sisi.
Jaribu kuditwa kujua kabisa.
Unachukua pana
Shout out to my baby. Wewe ni mtu wa nguvu sana.
unalipua tu vile unataka na mkono moja.
Utakuwa uko kwa kazi hivi kidogo kidogo
Uko kazi huko kidogo
Shout out to your assistants.
utang'oa mjulu uswe usicheze.
kidogo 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 umepiga huko yako huko kwa sabuni, mambo imechemuka.
Ah, we ulikuwa unasema kitu ati majeshi wa Kenya wanafanya.
Hatujasema kitu. Unasemaje?
Asienda hata kwa majeshi. Unaona nini?
Hatujafika yako kwa sabuni.
We, ndio unajua Jilad, unajua Jilad ule wenja, unajua ati baby ya
Aje.
Nice one, nice one, nice
ametuma kijana yake Israel.
one. Then
Unaona?
Kwenda kupigana huo.
Alafu
anakuanga mzee.
Ameenda kupigana huo.
kijana yake kupigana. Alafu kijana yake na ujinga yake ameenda kama mbeba bendera ya Kenya.
Hapana, si ifike huko na ni story ya Kenya hapo.
Then usibebe hiyo kitu.
Anabeba bendera ya Kenya kwa vita ya Israel na Palestine.
Hiyo kitu kwanza Waisraeli waachane,
Na ajui hata sisi hatuko hapo.
Wakenya
wasijaribu kubeba je.
Hata sisi hatuko kwa hiyo maneno.
hatujulikani kwani. Sisi hata mambo yetu.
Kaende tukapigane huko tu, kama katadedi sawa, kama katapa.
Ende ukakufie huko.
Lakini tunakwambia karudi vizuri.
Si hatujaita tujapeleka mse wote kwa war.
Sisi ni wauni, tumezaliwa uuni.
Hapana. Tuja kitu yetu wewe tuachie tu.
Usibebe hiyo kitu. Tafadhali tuache, tafadhali.
Hakuna venye. Hakuna bendera.
Kwanza bendera yetu.
Sasa unabeba hiyo nini sasa?
Bana.
Si angebeba hata kitu ingine tofauti.
Bendera
Asianze kutuweka kwa ufala.
Ah, huu ni nani sasa?
yetu asibebe.
Bendera yetu kwa war yoyote usiende na bendera yetu. Sisi ni peaceful.
Kama woni yetu ni sawa. Kama atakuja kupigania KDF ni sawa.
Sawa. Beba na
KDF haiwezi pigana.
Lakini yeye ni wa IDF.
KDF hana uwezo.
bana.
IDF ni Israel Defense
KDF hapana, KDF haina uwezo.
Force.
Tulia.
KDF wako na uwezo, wameenda kupigana mauo.
Wapi?
Wampigana hapa Somali bana forever we.
Wanapiga hawajapiga Somalia kiana.
Wampigana hapo Somali usicheze.
Wameenda kutrain.
Lakini si ulisema atakani tu organize hata kama ni ka friendly eh?
Akakitu at least
Tunafaa tulime Uganda.
Hata ka Uganda tuwaite friendly.
Uganda uwezi, watakupiga.
Tunafaa tulime vizuri.
Unaona Uganda wako poa.
Hawako poa, acha kudanganya.
Walai watatu.
Hawawezi acha kudanganya.
Hapana, wale ni washenzi, ni vile tu wanajuanga.
Tumai wapigana.
Nimekuulizaje
Tumai wapiga hawa wase.
Wale ni vile tu wanaenda vita ya msituni.
baba?
We.
Ah.
Umesoma. Unaona Uganda? Unaona APR? Wanapigana na APR Rwanda hapo kwa boda. Wanapigana tu kila siku.
Rwanda we, Rwanda na Uganda na Kenya.
Nasema
Kenya tunaweza waingilia uo mbaya.
sisi tulipigana mara ya mwisho lini?
Tumeingia hapa, tuko hapa hata Congo.
Na hatuwezi.
Congo tumeenda huko peacekeeping pia.
Hapana, unaona Kenya kitu inatusaidianga nini? Ni equipments, lakini huko kupigana chini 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 chini, wacha wakae chini.
Pigana tuache. Chini ya maji. Hapana, hapana. Kenya mimi nawajuanga by the way, Kenya tumepigana wo nyingi.
Sisi tukae tu juu. Kenya ni wakali sana sana.
Mpaka kulikuwa na ingine ya Bosnia, kuna ingine tuliendanga peacekeeping huko ni panaitwa kuna ingine
Kongo.
Tushaenda.
tulienda mpaka Berlin. Niko na best yangu mwenye unfortunately alipotezeanga huko brother yake.
But
Kufika hivyo ilibidi amebeba brother yake kwa mgongo akaenda kuficha akarudi wote tena.
Na sasa mimi nauliza hii ya Haiti.
Alipepeta wasee.
Ya Haiti bado mnaona twende?
Baba. Haiti wachane nayo.
baba, shida yetu inakuanga gani?
Watarudi maiti. Watarudi maiti ama boys, wachana hiyo story ya Haiti.
Shida yetu inakuanga asini.
Though Prezo amesema ndo hivyo. Sasa unajua na they take
Lakini tunangojea ya parliament.
Tunaenda Haiti.
Parliament ndio inafaa kupitisha.
Boss, unajua Haiti huko wakia nani?
parliament ni yake.
Ushaona Haiti wa magaidi wa Haiti?
Parliament ni ya dozi. Saizi magaidi unajua ni wengi, over 200 gangs.
Ushaona watu wa Haiti?
Wameua, unajua mfanyaje? Wameua kwanza presidents wangapi?
Ni wajinga tu.
Wameua presidents wanne.
Tutakufa.
Na wamesema huko wanawatungoja.
Nani yo?
Mambo yetu itakoma.
Haiti. Majambazi wameua presidents wanne already sasa.
Baba, tutakufa. Baba, ushawe uona watu wanakaa hivyo.
Haiti ni wangori. Na huko unajua kuna minerals zingine huko kwa milima milima nasikia expensive hata kushinda gold.
Huko mambo yetu itaenda kukwama.
Ndio nasikia wanapiga hiyo ujanja, ujambazi.
Na wanasema wanalipua.
Wako na ubaya se.
Tutaishi aje?
Ni noma bana. Lakini tuseme kuhusiana war, let's just stop war.
All in all, Mungu atusaidie.
Unajua pia hata we are enemies of our own, au sio?
Inshallah. Good vibes inshallah.
Tuishi angalau na peace, African as a nation, as a continent.
Unaona kwa huko kwetu kuna jamaa wa kitambo sana, hata najua mnamjua.
Tukae na peace.
Anaitwa Joseph Kamaro.
Kamaro namjua.
Kamaro alisemanga kwa wimbo fulani, bara dile mwako.
Tukusema nini hiyo?
Hiyo ndo unaona ukiwa juu ya msupeng vile unasikianga. Sasa vita ni tofauti, hakuna kusikia vile unasikia ukiwa juu ya msupeng.
Hapana.
Unasemaje?
Huo ni huo.
Wo ni wo.
Unasemaje? Unasemaje?
Wo haina raha, hakuna utamu exactly.
Hakuna utamu. Lakini kuna kwa na wazee, kuna wazee huyu anasikia utamu wa huo.
Haina raha. Hakuna.
Kuna kwanga wazee, unajua kuna makatels wanafanya hiyo mambo inafanyika.
Kuna casualties either way.
Hawataki kujua.
Ni kama hii wrestling inaendelea hapa yenye wanauaga wazee. Utamu wa hiyo ni kufanya nini? Ni kuiba hizo ng'ombe. Unajua butcheries nyingi zimefungwa sana town kwa sababu ya hiyo.
Tubebe.
Bas, wacha tuiweke vizuri. Utamu ya ni kama hii serikali basi. Utamu ya hii gava ni kutax. Wao wana noma na sisi ka tutakufa.
Haituhusu.
Wao gari zao wanafuel. Kwanza umeona motorcade ya ma senators leo wakienda kwa ile kanisa ya Ezekiel.
Iko sawa. Iende.
Ma Lexus.
We, na kuliendaje yenyewe ni? Na mnaongea kuhusiana.
Wote wanatembea ndani ya Lexus.
Walienda kufanya nini huko hivyo?
Ezekiel alikuwa anaongea.
Si walikuwa wanaenda kuona kama kanisa ni ya mashaito ama
Ezekiel alikuwa anaongea ongea vizuri vizuri akia nani?
Wataonaje shetu sasa?
Mambo yake.
Lakini hawa jamaa wanapenda kuchoma pesa zetu.
kama nani aliwapigia we mashaito ingieni nini?
Ezekiel alikuwa anaongea ongea vizuri vizuri ni kama ai.
Lakini unaona nini? Religious ni kitu tricky sana. Unajua ukianza hata kukashifu religious, unaweza pata your own father, your own uncle anamuita.
Hapana.
Hata mimi nilisomaga mahali fulani wanasema si ni mashetu. Lakini sisi ndo hawa tunaendelea, unaona?
No, unaona hapana
Religious ni tricky. So wa kwanza kupoint.
Alafu unajua kwanza religion wanakashifu kila mtu bana.
unasemaje?
Despite watu wase wa religion wana makosa ya religion ni ati
Unasemaje Ambista? Unasema
Kukashifu.
kuna wale wase wenye wanaangalia ka wanakuangalia, wanakujudge by the way you dress, una get? So kama mimi vile nimepiga luku hivi nikiingia wanasema ah, huyu ni gaidi huyu.
Bana hapana. Bro, mi hapana mimi on dressing.
wewe
Wacha niongee tu categorical.
umesema umepiga luku.
Bro, hakuna luku hapo, usijaribu kusema hapa kuna luku wewe.
Toa hiyo kitu wewe.
Toa kitu, toa kitu.
Mnataka kusema hii si luku?
Toa hiyo kitu.
Unajua unafanya grasshopper, usijaribu.
Ai. Tuulizeni Sonko.
Angalia hii kitu unapata, Sonko.
Ah, tuulizeni Sonko tu.
Baba.
Sonko usijipimanishe na Sonko wewe.
Umevaa hiyo miwani kama ya mtu mwenye amekuwa
Hii miwani ni
Tuulize
kipofu alafu
ya Sokwe
Sonko tu.
unatuambia luku, toka huko wewe.
ama ya Sonko? Ni
Toa.
Tuulize Sonko, tuulize tu Sonko kaa hii luku ijaweza.
ya Sonko ama ni ya Sokwe? Sokwe?
Alafu kwanza niongeze ile nini yangu.
Luku na hiyo kofia yako huko. Kofia watu wa Mogoka.
Director iko wapi nini yangu?
Tuanze kuingia luku. Nianze kuongea luku.
Mimi tukiingia luku
Tafadhali nianze kuongea umevaa.
We turudi religion.
Ah, toka toka ishaja.
Turudi religion. Wacha nikuwe categorical hapo kwa religion.
Hakuna luku hapo.
Usiaenda kwa church, unaenda hapo na miniskirt, unaenda huko kwa church, boob zote umeziingishia pembeni. Bana, dress tu vipoa. Ukitaka kwenda kwa club, enda vile unaenda kwa club.
Vipoa
Usianze kufanya paka wanashindwa vile watakataza kukuja hapa na miniskirt. Umeshika matanyezi imeshika bana hivyo pembeni.
Nisaidie maji.
Msee paka hata kuinama imeshindikana. Ameenda kucheza hapo na pasta.
Leta tu, leta tu, usiogope.
Leta maji, wacha kushikia kama mjinga hapo.
Mtu kama huyu ati amevaa kofia amevaa vibaya vibaya mnasema ni luku.
Hapana, lakini wacha nikwambie.
Uende church na ingi hapa kwa sababu hatina pesa ya kutoa.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie.
Enda na pesa yako wewe.
Unajua akili ni kitu mzuri.
Kunywa kwanza maji na wewe unaweza anguka hapa.
Na wakati akili unafaa ujue ukiingia kwa kanisa kwa heshima za Mungu unatoa kofia.
Kofia.
Lakini sasa ukiingia na miniskirt utafanya nini?
Miniskirt utatoa.
Ama kama unajua ulivaa miniskirt, beba leso.
Beba leso.
Ukifika kwa mlango ujifunge.
Hata Zakayo alikuwa mfupi.
Na saa hata Zakayo usijaribu kuweka kwa Zakayo. Wewe toka hapa kwanza. Tunaongea kuhusiana by the church. Wewe toka hapa mahali. Ukianza sasa kuchoma hapa. Tukiongea kuhusiana tutarudia kwa hizi vitu zote by the way. Tunaongelea kuhusiana inaitwa luku kanisani. Hatujaenda huko luku. Tumeenda huko tu kushukuru Mungu tu. Tujasema uvae hapo matambara, vaa vizuri, vaa decent. Unaona kama wanaume hatujai change our own world. Tumebaki na hizi matroza na nini.
But unajua
Ukienda kanisani ati trouser iko hapa chini matanje nje, unaona sasa?
but unajua kwa churches za siku hizi, most of the churches Sunday watu wanaenda kucompete.
Unaharibu.
Nani amevaa hivi vizuri? Nani ameshuka vizuri?
Nani amekaa na gari?
Nani amekuja na gari? Nani wako na kiatu kali? Tuache hizo manzi. Hata kama ni kwa tempo ya Warasta, tuendange tu kama umeingia, unaenda kusifu Mungu, unacheki?
Bana.
Usikuwe na mambo mingi.
Isikiwe na mambo mo.
Yako tu ikuwe kusifu Mungu. Sadaka yenye utatoa usitaki kujua itaenda wapi.
Itaendaje? Wachana na hivi.
Wewe toa sadaka.
Wachana kwanza ni, lakini pia watu wa kanisa wenyewe wenye wana hold, una make sure pesa za kanisa wacha ziende to the right usage. Unaona kama ni nunua vitu za kanisa, nunua vifaa. Unakula pesa ya kanisa yote unafanania wapi hapo? Unaona? Tafuta vinyo hata unaweza fanya mambo yako isonge roll poa. Alafu wasee wenye wanaenda kanisa usiende huko ati wakataze uscam. Wewe enda tu usikue the devil workshop. Enda huko kama umedunga fiti. Sio eti lazima ume ati yo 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 unakuja. No, we maintain. Vaa fiti. Vaa na skati yenye unaweza enda nayo hata mahali popote ukubalike. Wewe ukiona umeshika network yako, umekaza haga yako, umeingia huko umeanza kuchanganya pasta, unaona? Hata huyu jamaa kuna ma feelings, ama?
Ama pasi pia wako na feelings.
Alafu mnaenda kusema pasi anakula kondoo. Magasia nyinyi.
Unaona? Mtafanania hapo nini?
Na bado mkae mkijua tumeokoka, si ati hatujaokoka.
Sasa tunaongelea kuhusiana nini? Tunakuwa tumeokoka bana bro.
Tunakuwa tumeokoka mbaya sana.
So tumeongelea hapo kuhusiana pia, tunaweza hata cut side nyingine huko pembeni. Tunaweza rudia hiyo story za mabomozi huko Portland huko. Portland by the way, same walikuwa na nini? Walikaa hapo wakijua hakuna vile unaweza jenga nyumba kubwa mahali kama hapo, alafu unasema hauna mastakabadhi.
Kuna msee niliona sijui ni 10 million.
Imagine nyumba ya 10 million.
10 million amewekelea hapo 10 million.
Wewe ushaishika 10 million. Huyu mjamaa mwenye alikuwa anaendesha hiyo katapila ashaishika 10 million huo. Unashika excavator unabomoa ni ase. Anyway, umeenda hapo job. Wasee wamekutuma. Na alafu sasa wameenda wapi? Wameenda kwa lands. Lands kwanza. Who are these people? Ni cartels ama ni nini?
Mimi naonanga it's more of order. Mwenye anapeana hizo order.
Huo msee ni mbwakni. Hakuna vile mnaweza acha wasee wajenge alafu kuje ubomoe oda kubomoa.
Mwenye anapeana hizo order. Kwa sababu kuna wasee wewe umelipa.
Is good uwakataze kabla hawajajenga. Kuna hapa mashamba zingine pia hapa Eldoret. Kuna wasee hapa hivi kwanza hapa Kipkenyo hapa. Unapata wamechukuanga shamba ingine ya msee hapo hivyo. Wasee wamekatana katana, wamelipiana, wamechukua, wameanza kujenga hapo hivyo. Hiyo shamba nasikia kwanza ni ya mkubwa fulani kwa serikali. Hiyo shamba bado itarudishiwa wenyewe. Kama unajua ni ya shamba si yako, hata kuna shamba ingine tena ya beshte yangu. Hapo tu tena the same place around 20 acres mmegawana. Lazima hiyo shamba itarudia mwenyewe hata kama ni how many years. Kuna jamaa mwingine huko hivyo anavuruga vuruga, sijui ako na makarau, ako sijui nini. Wachani na mashamba za wasee. Haya, mkishachukua mdevelop wenyewe, msiuzie wasee wakuje wakanyagiwa hapo wabomoe vitu zao. Haya, thirdly, gava ikue hapo. Mkikuwa mnapeana authorization ya wasee kwenda kujenga, mnaangalia wanajenga wapi. Hakuna vile mnaweza kuja hivi alafu ama bro. Mfano leo nimecopy stuff man. Leo alafu lakini I acknowledge bana, applaud by the nani, Brian Mwendwa. Brian Mwendwa, wewe endelea tu popote pe watakuweka.
Wewe piga shughuli.
Wewe chapa shughuli. Wewe ni mtetezi wa wanyonge.
Hata tukikuwa na kesi, hata unaona hata Brian wakimpea hii kesi yake.
Kama umetoa wasee kwa neti by the way watu ngapi?
Hii najua atashinda kama ameshinda hizo 26.
Atashinda. Atashinda. Utapata wampe hata kesi za Supreme Court wape huyo jamaa.
Wampatie hii ajitetee.
Huyo jamaa ako tu fiti. Nilikuwa naona huko akikuwa na anapiga piga pressure zake huko na huko majuu. Majuu by the way kuna group fulani huko ni bana msifu. Wamjua jamani, umecheki hiyo kitu?
Mbaya sana. Kwanza wazunye walibambika na hiyo story yake mbaya sana.
Hapa Kenya unaamkaga kama uko form 5.
Kwanza Brian, mimi ndakutafuta kwa nini, kwa divorce yangu.
Divorce usijaribu kuongelea divorce wewe uta divorce na kitu gani? Wewe uko na makaratasi. Usijaribu kusema uko na birth certificate wewe.
Wanataka mali yangu yote bwana. Wewe ndakutafuta.
Hapana, hauna birth certificate kwanza.
Mali yangu wanataka viatu zangu za double cabin za Nike.
Hauna birth certificate. Ehe.
Wanataka nini? Wanataka kuchukua mpaka ufa yangu.
Nini yo? Ehe.
I am looking for you, Brian.
Brana ingia kwa kazi ndogo hivyo. Brian by the way endelea.
Lazima na jina yenyewe Brian we.
Songa hivyo hivyo hivyo, mambo itakuwa poa. Ya Brayo lakini pia mnakuwa mmechoma.
Hakuna na mkizeeka mnaendanga wapi?
Nyi Brayo wewe wanaenda tu wanaenda tu ni.
Brian na Kevo. Unasikia mzee anaitwa mzee Kevo.
Hapana.
Na tunaenda kuona mzee Kevo.
Sasa tulikuwa tunaongelea kuhusiana pia divorce fulani hiyo ya Rapudo. Rapudo na huyo dem yake Ganje.
Demu yake sijui ni Amber Ray.
Amber Ray. Amber Ray lakini huyo atadivorce watu wengi basi wa Amber Ray. Amber Ray wewe kuamilia kwa mtu mmoja. Kama nani ndo wamekuacha ama wewe umekuwa ki nani ameacha mwingine hapo?
Nani ndo ameacha mwingine? Ni Rapudo ama ni Amber Ray?
Rapudo anaweza kuwa ameacha Odem kweli. Odem ni mali safi. Kana kuanga by the way, kana kuwa fiti.
Shida naye unajua mali. Okay, sisemi Amber Ray, but unajua mali safi mingi hazina kogosete. Unajua mbona Mungu ni alikuwa mwaminifu? Wakati alikuwa anaumba, haezi weka urembo, aeke kila kitu.
Mtuma. Kila kitu alafu na brains.
Hakukupia urefu.
Kama anaweka urembo unapata akili hakuna.
Na urefu. Urefu.
Atuongelele urefu wewe. Kumana zako.
Si nimeuliza tu.
Urefu lazima.
Nyoka hapa, nyoka ya kiangazi.
Wazee kuhusiana ya urefu.
Sikia, mtoto asiyeshiba.
Kana kujaga na kaurefu kidogo.
Wewe sikia. Sikia.
Bibi yako anakujaga na kaurefu fulani hivi.
Urefu asijaribu kuongelea urefu hapo.
Sikia, mambo ya urefu hatuongei hapa.
Tunaongea maneno.
Na tutaambia director aangalie.
Hapana, tumesema tu kaurefu fulani hivi.
Asikuje.
Inakuja ikiwa umeshiba, kuna kaurefu, then kuna mambo mengine.
Yeah.
Kaurefu kako kanakuja tu.
Naye unaona
Yake ni inbuilt, yake urefu iko inbuilt.
majamaa, ndio maana unaona jamaa kaa huyu. Huyu jamaa alipewa akili.
Lakini si unaona sura hakuna.
Rangi.
Punda mulia ndio inapewa sura.
Mimi angalia. Mimi hata nikiangalia kuna siku nilienda nikaambia mtoto abujubuju akalia 1 hour.
Ni kama kuna kwara nyingine unaona kitu kama unaona Mungu tena sijui ilikuwaje. Unaona makei ya binadamu.
Mungu.
Makei ya binadamu akaiunda tu yeye anataka.
Sema makei ya mwanaume.
Alafu binadamu wacha sasa alafu ya nyani alipaka paka rangi.
Si binadamu wote wako na makei.
Baba usitafute.
Alipiga ba.
Baba unatafuta sura.
Mzee, unaona mpaka makei ya nyani.
Nilishaki wazivaingi suruali.
Baba unatafuta sura.
Alafu ya ni kuna kwa na ingine sijui ni gani mnyama inakimbia sana.
Sitafuti sura. Mimi niko na akili already na niko na roho safi.
Ni ya pink.
Unatafuta sura.
Sijui ni ya pink ama orange.
Ah, mbwa.
Ni ya orange eh? Kuna kwa na zingine paka zinakuwa na makia ya orange. Hiyo tu paka hata kama ni
Hapana.
Na zinaguzananga, unasikia zinaguza.
red. Yeah. Ushaishika wewe.
Baba
Ah, niliona.
Hapana, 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 hapana.
Unajua nimeenda game park.
Kipa kwa unaenda kwa
Nimeenda game park.
amesema anatafuta sura kabisa.
unaenda kuona uroro ya animals.
Unatafuta sura.
Azi.
Eh?
Sitafuti sura.
Unataka ni? Unataka ni?
Mimi nitafuta pesa.
Alafu sura itamfuata.
Wewe una sura mbovu utatafuta pesa.
Sura mbovu ndo zinatafuta pesa. Ukiingia mahali unaambiwa huyu anakaa jangili. Nikupe kazi ununulie mtu fulani.
Uko na height ya kuchukua pesa.
Hey.
Oh jamani, kako na noma na mimi sasa.
Hapana wallahi, hapana, mimi ndugu yako.
Si my height man.
Nimekuuliza uko na height ya kuchukua pesa.
Ana.
Pesa inachukua. Ah, wewe na unasema aje sina?
Sasa unajua hakuna haja ya kudanganyana sasa. Sasa mnataka kunipaka shonde hapa. Hakuna. Wacha tuseme tu kweli, uko na height.
Ah, wewe sema sina height.
Kale MC Double
Uko na height ya ku uko na height ya
Niko na height. Kwani height ya kuchukua pesa ni ngapi? Naanzia wapi?
5.8.
5.8 kwenda 3.4.
Ah, ndio imetaja. Ametaja. Amesema 5.8, nimemwambia.
Mimi niko ngapi? Mimi niko ngapi?
We
3.4 tunajua kabisa usikorofishe.
Wewe, mimi niko ngapi? Mimi niko 5.75.
Ya.
wewe usitaje 5 yote wewe toka.
3.4 usijaribu, tunajua kabisa.
Wewe ni 2.2.
2.2 bana. Bana, hiyo ni kama Benakti hapo jana za kanyagia hapo chini.
Bernardo
Ya, tuash Bena.
Baba hujafika, tulia.
Mtu kama Ademumbo, ukitembea na Ademumbo anakushika tu mkono paka shuleni.
Ademumbo unajua ni futi 6 6.2.
Umkosea anakuweka chini viboko.
Unajua Demumbo ni mrefu kuliko Bena.
Ademumbo ni 6.2.
Ademumbo ni 6.2 kabisa mjana.
Bena naye anaigonga at 5.8.
Hapana, si hapana, 5.8 ni pimi.
No, 6 point, 6 point, 6 point,
6 6 6.
Ah, huyu ni nani huyu Gasia huyu?
6.2.
Wewe ni mtu
5.8 mimi.
Hata mimi
mfupi sana.
Ah, we tulia
5
Ah,
we na unaongea
5 point hata sijaribu 5 point hata sijaribu.
waenda.
Unaongea mambo ya urefu wewe, tutakuita baadaye.
Watu wanakuonanga tu juu kihara yako inashine kwa mwangaza.
Baba mimi ni mrefu.
Usifikirie ni urefu. Ah, usifikirie ni urefu.
Muulize huyo.
Anajua
Mimi ni 5.8.
Usifikirie ni urefu.
5.8.
Watu wanakuonanga tu kwa sababu ya vile kihara inashine kwa jua.
Ademumbo ni 6.0, Bena ni 6.2, Ademumbo ni 6.4.
Si ni warefu.
Alan anatoshana na mimi.
Bana wase, by the way, make sure pia mkam through wakina Ademumbo pia.
Ndio hiyo Bena.
Unaona Bena Ademumbo wako hapo na timu yao inajiita Kimumu FC, wanacheza bake.
FC guys,
Na ni hapa Eldoret, inakuwa kwa intro utapatana na wase hapo hivyo.
Inakuwa kwa intro.
Ni wazi, lakini kumekuwa hapo hivyo hiyo kumekuwa hapo na
mkuje.
They are family man.
mawantu hapo. Na make sure mna support. Supportini wase, kuna fan page yenye wamekuja nayo up.
Hey, we support guys.
Mmeunda fan page kweli?
Nitaweka till number hapo chini.
Kuja bana, hebu ongelesha hizo zani.
Iko IG, iko IG, iko IG, iko IG, iko
Kuja uongelesha wase.
Because we
Ndakas.
Kuja
support akina
Iko Ndakas.
msee akuje, kuja.
Bernardo kama
Iko Ndakas.
Bernardo kama kalia hapa.
Hello.
wa guys.
Kalia hapa. Angalia kwanza hiyo height. Angalia hiyo height kwanza.
Ah, ndarudi.
Kaa chini.
Usigonge
Ndarudi huko.
Umeona?
mic, pole.
Umse asigonge magoti mic no.
Usigonge magoti kwa mic.
Wewe ni mfupi, unaongelesha nani na mfupi yako?
Sasa Bernardo ati wewe ni mfupi.
Baba, huu ni ndugu yako, tulia tu.
Sasa huyu jamaa hapa, huyu jamaa wako na timu nyingine moto sana, wanacheza
Ndugu ya nani huyu?
Baba, sio mpole.
bake inaitwa Kimumu FC.
International basketball. Tuseme tu baki.
Basketballers wangori wanapiga paka saizi paka wameambiwaje?
Tunawapiga sana.
Mmeambiwa ati mlete pesa ngapi?
No, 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 but no.
Hii ligi yetu ni ya mashuksha.
Bana, lazima mlipe pesa zingine.
Oh, uko kwa TV.
Watawawekea pesa mingi paka mtolewe nyinyi.
Ana pesa hawa.
Lakini
Kwa sababu kwa game kabisa wase wanapigaga wase ni disciplinarians.
kuna page hapo IG Kimumu FC unaweza enda utafute.
IG.
Like, subscribe.
Bana we. Like, subscribe bana, come in large numbers kwa sababu wase wako poa.
Tafuta Bernardo.
Na mkitaka kucheki pia game zao hapa Eldoret, una make sure pia unaulizia. Kuna hapo wase wazito wakina Demumbo.
Iko Ndakas, kila kitu iko hapo.
Si mko Ndakas?
Ukiingia hapo utaona mafixture, utaona
Hebu ongelea kuhusiana hii ni game
Tuko
nini.
yenyu.
vizuri, it's okay, it's okay.
Ongelea kwa kwanza, hata speaker iko kwako, mic ndo hivi.
Waniseti.
Si utoe.
Toa madigaga hata amekunywa pombe
Toa madigaga hata.
Nitoe madigaga kwa nini?
kamelewa.
Je, si utoe hizo
Je, umelewa?
Sababu zipi?
Hebu toa digaga zako.
Ah, wewe usiniharibie, unajua
Toa, toa.
Tuko vizuri, tuko
mimi.
Oh, wewe ni mtu wa kanisa.
vizuri.
Si kuelewa, yani kuelewa uelewi.
Mimi ni youth leader. Oh, umesema nimeelewa.
Na hii moto unajua inaweza kulipua saa hii.
Umeelewa.
Saa hii unajua saa hii wewe ni dragon,
Inaweza kulipwa.
Umeelewa.
una breathe fire.
Baba,
Mena, by the way,
Hii
umeelewa.
wale mafans wako wenye umenini unaweza watuletea hapa bana, wanaweza wafanya mambo yake.
moto itaku
Waongeze hata view na subscription.
sawa, sasa
Wachana, sema, sema. Sema,
chorea chorea
Poa sana, poa sana.
usikie story ya msee.
chorea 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 hiyo story.
Msee atakuchomea mbaya sana. Si umesikia?
Chorea hiyo story.
Hebu sa
Kuna club hapo inaitwa Kimumu FC. Si FC FC, hiyo ni fan club.
Ni fan club Yeah, ni fan club hiyo.
Sio football club. Kimumu fan club ya basketball.
Yeah. Basketball. Na pia kama national team inataka pia wazaito wenye wanaweza cheza kwa hiyo national team. Ndio hawa wasee hapa.
Kuna Ademumbo hapo, kuna Tanui.
Si mnataka nani? Ademumbo ako hapo, Tanui.
Tanui mzee wa kipara.
Ni mbazu
Ade mtu atawauza.
AKA Lil Tan.
Ndugu yake Oginga Oburu alicelebrate birthday juzi.
Lilton.
Ade Mungu atawauza.
Na kuna Joe.
Kuna Tioni, kuna Roji.
Kuna
Nani mwingine sasa?
Roji nani?
daktari
Kuna Broni.
Daktari Broni.
Broni, daktari
Team ni kubwa.
Kuna Joe rafiki ya Mwai
Bana.
Mwas.
Kibaki.
Antoa Jo nani? Antoa Jo nani?
Joe Mwaura.
Anaitwa Emilio.
Emilio.
Emilio Mwai Kibaki Joe.
Johnny mrefu. Jo mnachapa 6.5.
Unasema nywele inaanzia dakika ya 86.
Atawauza kia nani?
Ukiingia pale IG search Kimumu FC utaona mafixture zetu zote.
Bana.
Uko vizuri.
Utaona games zetu pia wamecheza cheza,
Utaona games zenye
Thanks
unaona, utaona vile
tumecheza.
God we made it.
wameoperate.
Na pia kando na Bake pia tuko na biz tunafanya mingi sana.
Sana sana sana.
Exactly.
Kuna MCCS hapa.
Events, tunafanya events, tunafanya harusi, tunafanya vitu zote bana.
Events organization nini, cyber IT.
Ukitaka kuenda Australia agency
Yeah,
Mimi nahusika kia
unakuja.
unakuja pia tunakupeleka.
nani na news.
By the way, kuna pia wasee wenye
Kuna
Tunapelekana Australia.
wanataka kwenda majuu.
Glamour Empire hapa.
Kuna wasee wanataka kwenda majuu by the way. Kwenda majuu, kama unataka kwenda Australia, unataka kwenda UK, unataka kwenda Canada,
Wanakuja
Tunahusika mimi na Benado.
unataka kwenda USA. Tunafanya nini? Sisi hapa hivi tunafanya nini?
wote, hii ni timu yote.
Wasee tunapeleka.
Hii imeenda.
Lakini hatupeleki wasee Uarabuni huko kuteseka. Unaona?
Hapana, si Saudi Arabia.
Na mwisho kuna Kavirondo Taxpayers hapa.
Hiyo sana Saudia.
Ah, Saudi
Kavirondo taxpayer.
Ni maji kweli.
huyu nani huyu?
Kavirondo taxpayer sasa unataka kutuharibia hapo lakini sawa.
Na kofia yako mbaya.
Kavirondo wako hapa ndani, hatujataja mtu.
Na GJ yenyewe photography.
Ukitaka cyber services, kuna photography, kuna videography,
Photography services, we do that one.
Huyo na by the way GJ.
kuna recording pale BOB Records,
BOB Records,
Yes, kabisa.
Yeah, na
Kuna writing.
video recording, audio recording yote.
ishaenda.
Yeah. Make sure we to visit, tutafutene.
Kuna patanisho pia, patanisho tuna
Ukitaka kutupata pia unaweza kupata under hapo chini unaweza kupata.
Patanisha na unapatanisha na
Wachana maneno ya kijana, ndio kwa sababu amevaa digaga.
Kama umepata bwana una bibi, tunakutafutia bwana. Kama umepata bibi hauna bwana, tunakutafutia.
Baba unapatanisha kabisa.
mwenye anasema hivi inafaa jitafutie kwanza.
Huyu jamaa ametafuta.
Ajipatanishe kwanza tuanze.
Kwanza unajua ni sisi kwa zizi. Kana nini kana.
Jipatanishe tu kwanza.
Mi wazee wa Njuri Ncheke waliniambia hakuna nini.
Ndio kwa sababu mkono imekuja ni chafu pia, unajua kidogo umeanza kunona nona
Inakuja ikiwa na nini
Nimeingia kwa ukulima, nguvu
hapa.
ripoti.
zangu nimepeleka kwa
Wow, ukulima gani?
Ni sisi kwa sisi.
ukulima.
Ukulima gani?
Ni kama nini ripoti.
Umeanza kulima nani? Wacha kulima, angalia.
Unaona ni kunyonga mpaka unaanza
Kana nyonga aka kijana.
Ah,
Umekaona?
Mkipata
kulima
we bana, mnaharibu.
demfiti mwenye ako na madiamalas.
We director, maliza hiyo
Nikaripoti ananyonga
Wewe bana, hapana, huyu kijana asaidiwe.
kitu. Maliza hiyo kitu.
Asaidiwe, si ndio? Mkipata kadem kafiti pia
asaidiwe.
Haya, by the way, shout out to my baby.
kakomenda hapo chini. Nani?
Baby.
Nani?
Yeah, imeenda.
Yo, I love you.
Ah, acha tuoge. Cut, cut.
Acha ishia.
Acha isha.
Kata.